Tulipo mtazamaji, hujambo? Naitwa Beni Mwanantala. Karibu katika taarifa yetu ya habari. Mtazamaji, nipo katika stesheni ya Arusha. Kama ambavyo unashuhudia, treni ya uhandisi imefika hapa kwa ajili ya kuweza kumchukua naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, akiwa na jopo la wahandisi kutoka TRC, lakini pia na LATRA na wanahabari ambao wanatoka hapa mtazamaji kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro. Lengo ni kuikagua njia katika hatua za mwisho mwisho kabla ya kuanza safari za majaribio kwa treni ya abiria ambayo itatoka Dar es Salaam, itapita Moshi, itafika mpaka hapa Arusha ambapo ni takriban kilomita 650. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, wana Arusha wamejitokeza kwa wingi sana, wanaangalia treni hii ya uhandisi ambayo mtazamaji ni fupi tu, ni injini pamoja na behewa moja, lakini hamu wataipata vizuri kweli kweli itakapokuja ile treni ndefu ya deluxe yenye mabehewa kama 14 mpaka 15. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Wakati treni hii inaingia, mtazamaji, wananchi hawa wamejitokeza kwa wingi sana, lakini nikapata nafasi ya kuzungumza nao. Wanasemaje kuhusiana na Rais Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli kuleta usafiri huu wa treni hapa mkoani Arusha? Hebu tuwasikilize mtazamaji. TRC!
Kwa kweli nimefurahishwa sana na kitendo cha treni kufika hapa jijini Arusha. Mara ya mwisho kupanda treni nikiwa natokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Kitendo cha kuja Arusha kweli kimenifurahisha sana.
Kweli nimempongeza sana Rais wetu Magufuli kwa sababu ametuletea treni ambayo itatusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kusafirisha mizigo yetu mpaka soko la Grokon.
Kufika Arusha kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona treni hapa. Hapa mizigo inakuja hapa tutafaidika kwa biashara mbalimbali.
Nini unaambia wana Arusha?
Naambia wana Arusha wajiandae vizuri kuipokea treni, watunze mazingira ya treni kusudi wasije karibu tena.
Kwa kweli maandalizi ni mazuri. Toka mradi wetu unakuja, sisi kama mabalozi tuliungana na shirika hili kwa taarifa wananchi wetu kwamba kuna mita za shirika natakiwa tuziachie zikiwa wazi, na wananchi wale, kwa kuwa nchi yetu ilikuwa imesimama muda mrefu, walitii kwamba inakuja maendeleo Arusha, na maendeleo yakija ni fursa kwetu, tutaondoka katika mita hizi za reli, mita 30 za reli, na kweli walitii sheria, wakaondoa waliokuwa na nyumba barabarani, tukaachia shirika lifanye kazi yake.
Na mara baada ya hapo, naibu waziri akajumuika na jopo la wahandisi kutoka TRC kwa ajili ya kuanza safari ya kuzikagua jumla ya kilomita 86 za reli inayoanzia Moshi hadi Arusha, lakini hapa akianzia Arusha na kwenda hadi Moshi. Tukiwa njiani mtazamaji, jambo la kustajabisha, tunakutana na watu wasio na nia njema. Hapa ni kilomita 67 kutoka Moshi kuelekea Arusha, wakiwa wameweka vyuma juu ya reli, jambo ambalo linamfanya naibu waziri kushuka ndani ya treni hii ya uhandisi.
Ya kwanza nafikiri ndugu waandishi mnajua kabisa kwamba tuko kwenye ziara ya kukagua utayari wa reli yetu sasa kuanza safari za kutoka Moshi mpaka Arusha na Arusha mpaka Moshi. Na moja kati ya kitu ambacho nimekikuta na nyinyi mmekiona, kitu ambacho kimetushangaza na kimetushtua ni kitendo cha kukuta haya mavyuma yamewekwa kwenye reli yetu. Kutana mavyuma mawili yamewekwa, sijajua ni kwa lengo gani, lakini kiujumla hiki chuma treni ikipanda inapinduka. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara kuwapa uelewa wananchi kwamba hii reli ni ya kwao, hii reli ni kwa ajili ya kwao, hawatakiwi waihujumu, isipokuwa wanatakiwa wailinde. Kitu kama hiki kilichokutwa kwa kweli kimetusikitisha sana, nafikiri hata nyinyi wenyewe mmeshtuka kabisa, mliona tu tumesimama ghafla. Hivi vitu ni vitu vya hatari sana, ni vitu ambavyo vinahujumu miundombinu ya serikali, miundombinu ambayo imetumiwa gharama kubwa sana kuiweka. Tunaomba sana wananchi washirikiane na sisi, wakiona mtu anachezea chuma kama hicho wamripoti mara moja, ili sheria zichukue mkondo wake. Kuna wananchi wanalima hapa, sio mlima mpunga na nini na nini na nini. Hili lote ni eneo la reli. Katika hali ya kawaida sheria zetu zinasema kuanzia reli lipo mpaka mita 30 kushoto, mita 30 kulia, Haitakiwi zifanyike shughuli zozote za kibinadamu. Madhara tuliyoyaona hapa yanasababishwa na ndugu zetu kuanza kufanya shughuli za kilimo. Ni marufuku kufanya shughuli za kilimo karibu na eneo la reli kama hili. Hili ni eneo la reli kisheria kabisa. Tunaomba sana wananchi wasifanye shughuli zao kama hivi. Reli inaanza hii ya kutoka Arusha Moshi, inaanza ndani ya wiki moja au wiki moja na nusu ijayo. Wananchi waanze kujiandaa kisaikolojia kwamba hakuna kufanya shughuli kwenye eneo la reli.
Na kisha mtazamaji, safari ikaendelea kuelekea Moshi stesheni, ambapo jambo zuri hapa mtazamaji la kufurahisha ni kuwa usafiri huu wa treni ni zaidi ya utalii, kwani katika kipande hiki cha kilomita 86 kati ya Arusha na Moshi unakutana na jumla ya mito 16 ambayo inatiririsha maji yake kutoka milima miwili ya Kilimanjaro na Mlima Meru. Pia abiria wetu watapata nafasi ya kushuhudia mlima Kilimanjaro kwa uzuri zaidi. Baada ya safari ya masaa matatu hivi tukawasili katika stesheni yetu ya Moshi, ambapo naibu waziri akapokelewa na mkuu wa wilaya ya Moshi mjini Alhaji Mwangwi Rajabu akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama, bila kusahau viongozi wa chama tawala yani CCM, ambapo mkuu wa wilaya ya Moshi mjini aliliomba shirika la reli kutoa nafasi ya wananchi waliolima karibu na miundombinu ya reli liwavumilie wavune, kisha asiruhusiwe mwananchi yoyote kuendelea na shughuli za kilimo. Huku mkurugenzi wa reli upande wa LATRA Mhandisi Lameck Kamando akiwahimiza wazazi kuwa makini na watoto wanaocheza maeneo ya reli.
Wale waliolima mazao mafupi basi wakishavuna ndio wao wamemaliza shughuli hiyo ya kilimo, lakini wale wanaofanya biashara waendelee huku wakirudi nyuma na kuyaacha wazi maeneo ya reli, tukiendelea kuyatazama na kuhakikisha miundombinu ya reli inakuwa salama wakati wote. Viongozi wetu wamejipanga na kukubali kufanya kazi hiyo kwa dhati, huku wakishirikiana na wananchi ambao ndio wanufaikaji wakubwa wa usafiri huu wa reli.
Imekuwa ni kero kubwa sana, hasa inapotokea kama nilivyosema mtoto amegonga treni. Kwa hiyo hata ukisikia mwenyewe alikupi raha. Yale matukio yamekuwa yakijitokeza, watoto wanacheza karibu na reli, viwanja viko karibu na reli, lakini wazazi tupo tunaangalia. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja ambayo nadhani mkuu wa wilaya ameianza, lakini naomba na hii uweke kwenye programu yako na wakuu wa wilaya wengine, hizi shule ambazo ziko karibu na reli, kama wanaweza wakatoa hii elimu, inaweza kutusaidia sana. Itatusaidia sana kwa sababu wale ndio wazazi namba 2 wa kwetu sisi. Sisi wakati mwingine hatupo, hatujali, watoto wanazunguka huko mitaani, hatujui hata wako wapi. Lakini kwa sababu walimu wako karibu na watoto, mimi ningeomba hilo lingefanyika. Mkuu wa wilaya nashukuru umelianzisha, lakini kama wilaya zote tungefanya hivyo, nadhani tunaweza kufika mahali pazuri sana.
Mtazamaji, katika hotuba yake fupi mbele ya viongozi hawa, naibu waziri amesema kuwa ziara yake ililenga kujiridhisha kama kweli treni inaweza kutoka Moshi hadi Arusha, lakini kutokana na safari hii, hakika amesema ndani ya mwezi huu safari za majaribio zitafanyika, huku akilipongeza shirika la reli kwa kufanyia kazi ushauri aliyoutoa kuhusu kasoro ndogo ndogo.
Lakini kwa kusafiri kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 30 unatumia masaa matatu na kitu, ni kitu cha kipekee sana. Na hii inaashiria kwamba sasa hii reli iko tayari kuanza kutoa huduma za usafiri kati ya Moshi na Arusha. Lengo la ziara yangu hapa ilikuwa ni kujiridhisha na hilo. Tukishajiridhisha na hilo, kama wiki tatu zilizopita nilipita hapa na Kiberenge, nikatoka hapa Moshi nikaenda nacho mpaka Arusha. Nikaona kulikuwa na changamoto mbili tatu. Nawashukuru sana shirika la reli. Kwa kweli zile changamoto tulizoziona wamezirekebisha kwa kiwango kikubwa sana. Na sasa leo nimekuwa niko tayari na wamenishawishi na nikakubali kutoka Arusha kuja mpaka hapa Moshi kwa kutumia treni ya behewa la wahandisi. Tunachokifanya sasa hivi, ndugu zangu watu wa Moshi, ni kuwashauri na kuwaomba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii reli ni ya Watanzania. Imepatikana na kufufuliwa upya baada ya ahadi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 kwamba sasa treni itatoka Dar es Salaam itakuja mpaka Arusha, na hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii treni tunapaswa tuitunze. Hii treni ni ya kwetu, Hii treni ni ya Watanzania.
Kwa upande wake TRC, akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa TRC, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji ndugu Focus Makoe Sahani alipata nafasi ya kutoa neno la shukurani kwa naibu waziri.
Kitakachofuata, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyosema, elimu itolewe kwa haraka kama ulivyoagiza, na mambo mengine ambayo utayatolea maelekezo wewe binafsi yaendelee kuboreshwa kama ambavyo umeiona reli yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwashukuru waandishi wa habari kwa sababu wamekuwa nasi, wamekuwa wavumilivu tokea Arusha. Huo ni dalili kubwa zaidi ya upendo wa shirika lao la reli. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante Rais Magufuli kwa kutuletea treni wana Arusha.
Naam, mtazamaji, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa katika ziara hii ya ukaguzi wa miundombinu ya reli kuanzia Arusha hadi hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na tumeyasikiliza mengi mengi ambayo viongozi wetu wameweza kuyasema, ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi katika maeneo ambayo reli na barabara zinaingiliana. Lakini kubwa zaidi ni ujio wa treni, mtazamaji, hivi karibuni hodi hodi Arusha. Nikiripoti kutoka hapa station ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.